Hivi muone ni kitu cha ajabu, yani sijapata kuona kampeni zote ninazopiga, yani mbunge anashuka chini, unamweleza kama kwa ajili ya kampeni anakusaidia.
Yuko vizuri.
Naomba makofi kwa mheshimiwa mbunge. Hakuishia hapo huyu baba wa watu, bado kwenye kituo chetu cha afya za Mama Samia, tumpigie makofi Mama Samia. Lakini mheshimiwa mbunge ameweka mkono wake pale. Tulikuwa tunachangishana hapa michango, jamani, tuchange michango kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya. Lakini mheshimiwa mbunge yeye mwenyewe kwa pesa zake, sio mfuko wa jimbo, yeye mwenyewe kwa pesa zake za mfukoni ametusaidia michango ambayo tutaka tuchange sisi, alitoa mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge, kituo chetu cha afya, kituo cha afya tunabeba watu kutoka Ikuti, kutoka Iponjola, kutoka Rufingo, wa Ibililo, kote kule ndani wanafika hapa. Nilikuwa naongea na wauguzi wetu juzi, tumetibu pale wagonjwa zaidi ya 5,000. Katika utumishi wangu wote nilioanza kuongoza kitongoji cha Kimo, kitendo cha kwanza kumuomba mheshimiwa mbunge na kusikilizwa na kupewa majibu ni Mheshimiwa Mwantona. Wananchi wa Kimo mkanituma, tuna ujenzi wa shule ya msingi Salemu. Ile shule ya msingi Salemu imejaa, tunahitaji shule nyingine mpya. Mheshimiwa mbunge pale pale akupepesa macho, akasimama akalitolea jibu pale pale, akatupa mifuko 100 ya simenti. Ilikuwa ni ajabu sana kwangu, wabunge wengi wamepita, lakini Mwantona nimesimama kwa mara ya kwanza kuongea na mbunge na jibu likatolewa pale pale, na akanituma na katibu wake twende tukachukue mifuko ya simenti tulipeleka kujenga Salemu B pale shuleni. Mimi kwangu ilikuwa ni ajabu ile. Lakini pia akuchoka akasema, mwenyekiti, mnapoendelea kujenga pale mtakapokwama tunaomba tuwasiliane.